Guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesha namna ya kutengeneza kababu za nyama. Kama mnavyoona, hivi ndio viungo ambavyo nitatumia, lakini sitavitaja kwa sasa hivi, lakini nikiwa naviweka nitawatajieni. Nitaanza na nyama. Hii ni nyama ya kusaga ambayo ilikuwa ni nusu kilo. Nimeiweka jikoni moto wa medium wa size ya kati, alafu nitawekea chumvi, nitaweka pilipili manga kama nusu kijiko cha chai, pilipili manga ya unga, alafu nitaweka curry powder nusu kijiko cha chai, kijiko kidogo. Nitaweka na pilipili kidogo tu kwa sababu kuna watu wengine ambao hawapendelei pilipili ambao watazila, kwa hiyo nimeweka pilipili kidogo. Alafu nikaweka kitunguu swaumu kijiko cha chai pamoja na vitunguu hivi ambavyo nimevikata vyembamba vyembamba kidogo, na nikaweka na soy sauce kijiko kimoja cha chakula na limao robo. Nitaweka na mafuta kijiko kimoja pia cha chakula, mafuta ya kupikia. Alafu nitaendelea kuichanganya hii nyama. Jitahidi usiachie wakati unachanganya, itakuwa inafunga funga ya mabonde mabonge. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unaichanganya vizuri hivyo hivyo. Ikishakuwa tayari kama hivyo, nitaiacha ipoe kwanza. Ikishapoa vizuri kama mnavyoona hapo, unaweza ukaendelea nyama ikiwa hivi hivi, lakini unaweza pia ukaisaga tena ili isiwe ina haya hivi vifundo vikubwa vikubwa. Kwa hiyo unaweza ukaendelea hivi hivi, lakini ni vizuri zaidi kama ukisaga tena ama ukihakikisha kwamba wakati wa kuchanganya ulikuwa unaibonda bonda, yani mabonde sio makubwa makubwa. Baada ya hapo, kama mnavyoona, nimeweka kwenye ile blender ya viungo vile vikavu, nikaisaga na ikasagika tu vizuri ikawa laini kama hivyo. Baada ya hapo sasa nitachukua mkate. Nimetumia mikate miwili. Sina bread crumbs, kama unazo ni vizuri zaidi, lakini sina. Kwa hiyo nilichofanya nikachukua mkate hizo mbili nikauloanisha na maji. Baada ya hapo nikaukamua kama hivyo mnavyoona, afu nitauchanganya kwenye hiyo nyama. Baada ya hapo kinachofuata nitaweka mayai. Nimetumia mayai mawili, lakini unaweza ukatumia moja kwanza afu ukachanganya ukaona jinsi itakavyokuwa, alafu ukaweka tena la pili, lakini mimi nimeweka yote mawili kwa pamoja. Utaosha mikono yako vizuri, alafu utaanza kuchanganya. Watu wengine wanatumia mwiko, lakini mimi naona ukichanganya na mkono inakuwa vizuri zaidi yani. Kwa hiyo utachanganya vizuri yale mayai, ule mkate pamoja na nyama vizuri. Baada ya hapo sasa ndo utaanza kufunga yani hivyo kutengeneza zile shape zenyewe za kababu. Kama mtakavyoona hapo kwenye video jinsi ninavyofanya, naanza kama kuifinya kama kutengeneza mduara. Baada ya hapo ndo naendelea hivyo hivyo na mkono kutengeneza hizi shape za kababu. Alafu baada ya hapo naviringita hivyo ili ikae vizuri, hakikisha haipasuki pasuki wala haina ile ufa ufa wa kupasuka. Tayari nimeshamaliza kutengeneza shape za kababu kama hizo. Kama mnavyoona hapo kuna mafuta jikoni, alafu kwenye sahani hapo kuna unga wa ngano na kule pembeni kwenye bakuli kuna mayai mawili. Naweka kwenye unga wa ngano, utaziviringisha hapo kwenye unga wa ngano, alafu utazichomvea kwenye mayai, then utaweka kwenye mafuta. Sio lazima kufanya hivyo katika kila kababu, zingine unaweza ukazichoma hivi hivi bila kuzisambazia mayai. Ukishaziweka kwenye zile zenye mayai sasa, ukishaziweka kwenye mafuta vizuri, unaweza ukaongeza koti ya mayai hata mbili ama tatu kama mnavyoona hapo. Ikishakauka vizuri ile mayai, nairudisha tena kwenye mayai, naichomvya vizuri tena, afu nairudisha kwenye mafuta. Unaweza ukafanya mbili kama nilivyowaambia, ni mbili ama tatu. Ninaleta tu ile layer ama inafunga ile kababu na mayai. By the way guys, ningependa kujua hapo kwenye comment section kama umeshawahi kula hizi Kababu za mayai nje na umezionaje? Na pia ningependa kujua kwa watu ambao wameshawahi kula za aina zote mbili ambazo zina mayai nje na ambazo hazina, ningependa kujua kwenye comment section, wewe binafsi unapendelea kababu za aina gani, zenye mayai nje ama ambazo hazina mayai nje? Kama mnavyoona hapo, hii haina mayai nje na imekauka vizuri na nje ina cover yake ambayo ni crunchy vizuri sana, na ambayo ina mayai kama mnavyoona hapa inakauka vizuri nayo, na kisha inapata kile kirangi cha golden brown, inakuwa iko tayari, unaiepua. Pia ningependa kujua unapenda kula kababu zako na sosi ya aina gani, ningependa kujua sana hapo. Kwa hiyo baada ya hapo, kama mnavyoona hapo, kababu ziko tayari. Tuna kababu aina mbili zenye mayai nje na ambazo hazina. Nitaanza kukata hii ambayo haina, mnaweza mkaiona vizuri kwa ndani, na kama mnavyoona imekauka vizuri, ina coat nzuri na ndani iko moist, na ile nyama ambayo tumewekea ma spices, yani ni tamu balaa. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda tafadhali usisahau kulike, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Kama wewe ni mgeni, subscribe. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.